Video clip hii ikimuonesha Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa wakimng'ang'ania Dida abadili njia zake, pengine awe kama Irene Uwoya, kwa sababu wanasema wao ni malaika na wametumwa na Mungu. Imezua gumzo kidogo mtandaoni na kusema kwamba jamani, kumbe hivi vitu vipo na wakati unaokuja wala hujui na unaweza ukaambiwa wala usione. Kwa hiyo inaaminika kwamba Juma Lokole na Idris Kitaa waliweza kuona kitu fulani hivi na wakazungumza maneno haya hapa.
Mwenyezi Mungu unakuta mimi nina Mungu kuliko pamoja kwamba sivai majuba, sivai nini, tuheshimiane kidogo.
Sasa huwezi ukasema na Mungu wakati masharti huyafati
Huwezi kusema kati masharti uyafati. Imani ya dini haipo hivyo Dida.
na mtu
Wenzako wamejitoa. Umeona ile ndio hata mavazi kabadilika. Hadi uongeaji umechange.
uongeaji.
Sasa kila mmoja na muda wake utakapofika ataitwa.
Tunataka na wewe uisikie.
Tunataka na wewe sauti usikie.
Sasa nyinyi wenyewe hamjaitwa, mtamtaja
Tutakuja nani dirishani kwa sisi ndo tunakuita sisi hapo
Tutakuja. Sisi
Achani na mimi.
malaika.
tunakuita.
Kwaheri.
Yes, so kama ambavyo mmeweza kuwasikia hapo Juma pamoja na Idris Kitaa wakimuhusia Dida na kumng'ang'ania kabisa kabisa aweze kubadilika kwa sababu zao ambazo wao wanajua wenyewe, lakini sasa inawezekana ni walitumwa na Mungu pasina wao wenyewe kujua, lakini pia pasipo hata na Dida kufahamu.
Ndio tumetumiwa.
Tunakuita sisi tumetumwa tukwambie
Mimi naona
Maana utakuja utasema tutamwambia Mwenyezi Mungu tulimwambia
rudi katika njia kuu Dida.
mbele yangu kuna
Tulimwambia sisi tushapata sawabu.
Dida.
Yaani ukisikiliza maneno ambayo wanayazungumza hapa unaweza ukadhani labda hawa watu walikuwa na kitabu wakifahamu kabisa kwamba nini kitakachokwenda kutokea.
Tunakukumbusha
Tumeshapata sawabu.
mama, Mungu.
Shaondoka na sawabu. Tunaihusia nafsi yetu pamoja na nafsi yako.
pamoja na nafsi yako Dida kama wenzio. Unaona?
Sawabu tushavuna.
Afu uzuri sasa wanawake wenzio wote sasa hivi wamerudi katika njia iliyo sahihi.
Alhamdulillah. Wamerudi katika njia yao.
Bado Dida tu.
Bado ni tu.
Leo hii Irene Uwoya akifungua kanisa, watu tunaenda patupo hapa.
Hey, unaenda tu hapa.
Mwimbaji Dida. Na Dida wewe ulikuwa Kaole unaimba, unakumbuka zamani?
Vizuri.
Kwa hiyo sauti unayo.
Huko msamaji madrasa kwa naimba.
Madrasa uko unaimba wewe.
Nataka tukuone Dida una neema.
Ndugu yangu, nina habari njema kwa ajili yako.
Kabla hajaleta habari njema, msindikize Dida katika upako na ufufuo.
Tupeleke na nini?
Msindikize DJ, mlete Dida, mlete Dida.
Mlete Hadija Saidi.
Mlete Hadija, mlete Hadija.
Sasa kama ukisikiliza vizuri hapo mwenyewe unaweza ukawa confused kwa sababu utashangaa mbona vijana hawa walizungumza maneno mazito sana, kwa nini waliongea maneno kama wanaona kesho, kama wanaona kesho kutwa. Lakini ukiangalia vizuri pia utagundua kwamba wao wenyewe walikuwa hawajui hata kwa nini wanazungumza hivyo. Lakini Dida naye pia alikuwa hana idea yoyote kwa nini hayo yote yalikuwa yanaongeleka. Juma Lokole na Idris walifikia hatua mpaka ya kusema kwamba tumetumwa. Si mnanielewa, wametumwa na nani kama sio Mungu? Kwa hiyo jamani, hii dunia hey, sote tunapita kwa kweli. Kama umesikiliza hapo mwishoni, Dida alitaka kuwakatiza mada yao na aendelee na matangazo mengine, lakini Juma Lokole akamkatiza tena Dida, kumaanisha kwamba hii issue ambayo alikuwa anazungumza ilikuwa serious kiasi kikubwa sana, na akamwambia DJ amwekee nyimbo ya gospel, nyimbo ya upako, nyimbo ya ufufuo. Nadhani nyote mmesikia hapo. Na kama unavyoona wakainuka na kuanza kuserebuka wakisherehekea na kufurahia uhai wa Dida huku wakimbariki kama hivyo. Dida amekaa hana idea, yani yupo kama mtu ambaye haelewi what's going on, amejichokea zake mwenyewe, anaona kama wanamdisturb na kumkera tu. Sasa hapa wamemdistract Dida, badala ya Dida kuendelea kutoa matangazo yake na kuendelea kufanya vipindi vyake, wao sasa wakaweka wimbo na kuanza kucheza. Yaani wametaka tu kuifanya hii segment iwe ndefu. Hebu jiulize ni kwa nini? Juma ni Muislamu, Idris ni Muislamu, lakini wakamwekea gospel na kuanza kumbless. Sasa kilichofuata, Dida naye ikabidi aunge tera, akaanza kucheza na yeye pia, nyimbo ni Hakuna Mungu Kama Wewe. Kwa kuwa hakuwa na la kufanya, basi Dida naye akaanza kuinua mikono kuwafuatisha kina Juma, maana ilibidi tu kusalenda sasa kwamba okay vijana, mmetaka kunihusia, acha na mimi nihusike kama hivyo, tucheze wote, hakuna Mungu kama wewe. Lakini wote hawana idea what's gonna happen next.
Muda mrefu kihivyo, kwa sababu kama mnavyofahamu hawa watu wanafanya vipindi kila siku pia. Lakini pia hii segment kiukweli ilichukua kwa muda karefu, ikala mpaka muda wa matangazo, na hapa unaweza ukajiuliza imekuwaje, yani kivipi, yani kwa nini hawa watu imekuwa hivi? Unajua kuna mengi ya kujiuliza hapa, lakini jibu la mwisho utakalolipata ni kwamba Mungu ana njia nyingi sana za kukufikishia ujumbe, lakini wewe unaweza usione. Biblia inasema kwamba mnaweza mkawa na macho lakini msione, mnaweza kuwa na masikio lakini msisikie, si ndio? DJ akaacha kule mtambo wake na yeye akaingia kuserebuka pia kama unavyoona hapo eh? Yes guys, kwa hiyo kilichotokea ndo hiko hapo. Dida, Juma Lokole na Idris Kitaa kuna kitu ambacho walikuwa wanawiwa kusema ama wanawiwa kuambiwa au mimi wanawiwa kumwambia Dida, jamani I'm so sorry, leo mimi mwenyewe niko confused kwa kweli, nimekuwa shocked na hizi taarifa za kifo cha Dida. Ndio maana hata matamshi yangu sometimes nakuwa najikwaa kwa sababu bado hata siamini, yani bado, kwa sababu imekuwa ni ghafla mno. Unajua kuna watu wakikutoka ndio unagundua kwamba okay, kumbe kifo kipo, hata mimi naweza nikaondoka muda wowote. Nani alijua kwamba Dida ataondoka? Yes guys, so even ndivyo ambavyo ilikuwa siku hiyo ambapo Juma na Idris waliweza kumpatia usia Dida asije akasema hakuambiwa.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yaani hapo nyuso zenu wote zinaona aibu kwa haya mambo mnayoyafanya, kwa sababu yenyewe
Posa pata.
sawa.
Wangapi wameokoka kupitia sisi leo?
Sana sana sasa hivi watu sasa hivi wenye mawigi wamevua,
Na
So Dida namna ambavyo alikuwa amepokea hiyo issue ya Idris na Juma kuweza kumpa mawaidha ama kumpatia wosia, Dida alikuwa anachukulia kama mzaha kwa sababu amekuwa akitaniana sana na hawa vijana pale kazini. Kwa hiyo bado akawa anaendelea kuchukulia kama utani hivi, lakini kiukweli kabisa na kiuhalisia haikuwa utani na kulikuwa kuna kitu kiko serious sana, lakini hakuna aliyekuwa akikiona kwa wakati ule. Pengine Dida angeona mapema, angeongeza bidii katika kujiandaa. Of course maybe alikuwa anajiandaa na hakuna anayejua, kila mmoja anajua na roho yake, lakini kama angefahamu kwamba huu ujumbe wa Juma na Idris ulikuwa uko serious kiasi gani, basi angeongeza bidii katika kufanya yake, kutengeneza njia zake na Mungu, lakini pia angejiandaa vizuri sana juu ya maisha ya mtoto wake ambayo anayaacha hapa duniani na mengine, kuandaa biashara zake zikae vizuri akiwa anajua kwamba ataondoka. Lakini kifo ni fumbo, anayejua ni Mungu tu. Kwa hiyo Dida ndio hivyo tena ametuacha, na imekuwa ni kama ghafla, kwa sababu Idris Kitaa anasema kwamba ilichukua kama wiki moja mpaka mbili Dida kuumwa mpaka kufariki. So guys, tujiandae. Leo ametangulia Dida. Hiki sio kitu cha ajabu kwa sababu kesho ataondoka mwingine. Je, ni mimi ama ni wewe? Hakuna ajuae. Kwa hiyo muhimu ni kujiandaa na kutengeneza njia zetu ili huko tuendako basi tupokelewe vizuri. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.
aokoke.
wamevaa vilemba.
Saizi kama anaona.